Studioni, amefika mapema na ningependa kumshukuru sana kwa kufika mapema. Mheshimiwa Governor wa Nairobi County, Mheshimiwa Evans Kidero, karibu sana Radio Jambo.
Asante sana.
Mara ya mwisho tulikuwa hapa ilikuwa ni wakati ulikuwa unafanya campaign na mambo ukatuahidi mambo mengi. Hebu tuanze na tangu uchaguliwe kama governor wa Nairobi, ni mambo gani mmeweza kufanikiwa kufanya na changamoto gani mnapitia?
Asante sana Gidi, asante sana Ghost. Niko na furaha kuwa hapa leo. Siku wakati imepita haraka sana.
Imeenda sana bana.
Imeenda sana kwa ajili ilikuwa tu juzi ambayo nilikuwa hapa na tangu tuingie tangu tuunge serikali ya county ya Nairobi, tumefanya kazi na tukiangalia kote Nairobi kwa wards 85, tuko na karibu projects 10 to 12, so tuko na more than 1000 projects ambayo tumetimiza kwa 17 sub counties na 85 wards. Kwanza wacha nianze na mabarabara. Tuko na projects 975 ambazo tushakamiliza karibu 120.
975.
975.
Oh, okay.
Tumejenga bridges, tumejenga mabarabara, tumejenga zile missing links ambazo pengine hazikuwako. For example, kama mbeleni kama ulikuwa Ngong Road na unataka kuja Hurlingham, hadi uje mpaka City Mortuary ndio
Utumie Mbagathi.
no, kama unakuja Hurlingham ndio ukuje Nairobi Hostel. Lakini siku hizi unaweza pitia, kuna Rose Avenue hapo chini, kuna barabara hapo na kuna bridge hapo. Na kama ulikuwa unataka kuja Lenana Road hadi uje round tena, na hiyo imepita sasa. Hiyo Rose Avenue imepita kutoka Ngong Road mpaka ufike upitie Lenana Road uingie Dennis Pritt Road.
Dennis Pritt.
Na tumejenga mabarabara in Eastlands, tumejenga mabarabara in Ruai, tumejenga mabarabara na list zote nazo. Unajua ubaya ya watu wetu, kabla kama haijapita kwako haijafanywa,
Unalalamika.
unalalamika. Dagoretti South tumefanya mabarabara ine. Ngando tunamaliza hii barabara ambayo iko parallel na Ngong Road inaitwa Mama Wahu. South B, South C, huko Mukuru kwa Njenga, Mukuru kwa Michael, huko Pipeline, huko Embakasi. Mbeleni hatukwa, kama ukitoka Embakasi unaenda Kayole, haukuwa na barabara. Sasa hiyo imemalizika, tumemaliza. Kutoka Zimmerman kama unaenda bypass, hatukuwa na barabara ile na bypass.
Ina connect Zimmerman na bypass.
Hiyo tumemaliza na Mrema Drive tumejenga. So list zote ninazo. Kitu cha pili, unajua usiku mbeleni Nairobi ilikuwa na giza sana na hizi mataa zinalipwa. Ha? Unajua saa zingine ukiona taa imewakishwa
Unadhani ni ya bure?
unadhani ni ya bure na kila mwezi tunalipa milioni 60 kwa Kenya Power. Na kulikuwa na zile mataa za barabara, they were less than 10, 20,000. No, they were 12,000 wakati tulikuwa tunaingia.
Wakati ulikuwa unaingia.
Zile zilikuwa zimejengwa zilikuwa 25,000, lakini zote zingine zilikuwa zimeanguka. Zingine hazikuwa nafanya kazi. Tulifanya rehabilitation. Sasa zote 27,000 zinafanya kazi na Tumeongeza ingine 12,000, so the total is 39,000. Na ile idadi, I mean, plan yetu tunataka ziwe 120,000, ndio Nairobi itakuwa imewaka vizuri.
Okay.
Na ni kitu muhimu tuwe na street lights kwa ajili wakati tulikuwa tunaingia, ukiingia ripoti ya polisi, ukiangalia ripoti ya polisi, kulikuwa na crimes every day, na kila mwezi kitu kama 2,500, which means tulikuwa na 80 reports. Ni hizo reports za crime ambazo zilikuwa zinaripotiwa, hizi crimes ambayo unatembea na unakuwa mugged, vijana wanapiga ngeta.
Wanaita ngeta, ngeta
Na kwa ajili tumefanya ile lighting ambayo tumefanya Nairobi, na tulipitisha sheria pia vyumba vyote ambavyo vinajengwa upya hadi ziwe na CCTV. Sasa siku hizi reports zinakuja mbili ama tatu kwa siku. So in a month they are less than 100.
Hebu fafanua hapo kidogo kidogo, eti nyumba ambazo zinajengwa lazima ziwe na CCTV.
Tunaona crime Lazima ziwe na CCTV.
Hata za kule mitaani, tuseme labda maeneo ya Kayole,
No, zile ambazo ziko nini za Katikati mwa jiji na the commercial buildings.
katikati mwa jiji. Ah, okay.
Ukirejesha plan City Hall hatuwezi kuipitisha unless iko na provision Ya CCTV, na hiyo CCTV iwe itakuwa iunganishwe na nini, na Central Command Post yetu City Hall ama Central Command Post ya serikali kuu.
Bila ya CCTV. Haya, tuingie idara ya afya. Afya nao mmeweza kufanikiwa kufanya mambo gani?
Afya unajua tulikuwa na health centers 80, kitu kama 80.
80.
80. Tuko na district hospitals. Tumejenga maternity Mbagathi ya 100 and kwa ajili mbeleni mimi, unajua mimi nimezaliwa Pumwani Hospital.
And
Hata mimi nilizaliwa hapo.
Ah, hapo.
Yes.
Lakini ilikuwa, unajua, it was the only maternity.
It was the only one, it's true.
It was the only, na watu wengi walizaliwa Pumwani.
Pale Pumwani.
Hata Uhuru alizaliwa Pumwani. Juzi ameniambia hivyo.
Ah.
Yeah. Na tumejenga na 120 bed maternity hospital Mbagathi. Mutuini tumejenga maternity hospital na tumeweka mkakati ya kufanya expansion, tuwe na inaanza hivi karibuni. Itakuwa 300 bed hospital. Riruta tumeweka kwa the 20, kwa 80 health centers 24 tumeziweka zimekuwa 24 hour operation. Last week on siku ya on Thursday tulifungua maternity mpya huko Dandora. Tulifungua maternity mpya huko Korogocho.
Oh, hata Korogocho.
Hata Korogocho. Tumefungua maternity mpya Makadara. Tumefungua maternity mpya Bahati. Saa zote tangu tuanze tushafungua 12 new maternities ambazo ziko na vitanda 25. Na tume improve Pumwani. Unajua mbeleni siku hizi usikii watoto wanapotea Pumwani. Ha? Unasikia mbeleni ulikuwa kila siku mtoto ameibwa,
Ni kweli?
Ameibiwa.
ameibiwa na amepotea. No, tumehakikisha kuna accountability. Wale wakaguzi na madaktari wanaangalia watu vizuri. Tumefanya modifications. Mbeleni walikuwa na theater moja, siku hizi tuko na matheater tatu kwa ajili akina mama 15 out of 100 huhitaji upasuaji yeah,
Wakati wa kuzaliwa.
Kuzaliwa.
Oh.
Na wacha niongeze hivi kwa ajili watu pengine people might not appreciate. Kabla tujaingia, kila mwezi tulikuwa tunapoteza out of 2000 births, tulikuwa tunapoteza watoto 85.
85.
Out of 2085.
80, Yes, which is twice the normal average.
Is a big number.
Sasa tumerudisha, tumeipunguza, it's less than the normal average, maybe the two, I mean, 2 to 3 out of 100. Yeah.
Okay. Na tukibaki hapo kwa afya, nimesikia madaktari wa kaunti ya Nairobi wamekuwa wakilalamika, na hata nimesikia kwenye habari zetu kwamba kulikuwa na court order kwamba warejee kazini, lakini wengine wanasema bado hawajalipwa. Hebu fafanua hapo kidogo.
Unajua hao madaktari marafiki zangu, najua mimi pia nilisomea sio ile udaktari yenyewe, lakini hapo
PhD.
nilikutana nao Jumatano iliyopita na ile ilifanyika, wale madaktari 36 ambao walikuwa wamemaliza internship walikuwa posted na Ministry of Health kwetu, na ilichukua muda kabla hatujapata makaratasi, mastakabadhi ili wapate appointment letters, kwa ajili unajua bila appointment letter huwezi kuwa kwa payroll. So hiyo ilichukua muda hiyo in that process. Lakini wakati nilikutana nao niliwahakikishia watapata appointment letters ambayo walipata siku hiyo Wednesday. Niliwahakikishia watalipwa by Friday, walikuwa wamelipwa na voucher.
Oh, kwa hivyo washalipwa.
Yeah, washalipwa. Zile salary walilipwa mwezi moja. The balance of the salary imewekwa kwa payroll mwezi huu wa Septemba, na tulikubaliana nao warudi kazini. Na hata nilikuwa nawahimizia watu ambao wamesoma kama hao, hakuna haja kwenda kupiga kelele kwa nini kwa barabara. Mimi sijakataa kuwaona, walikuja niwaone, niliwaona. Na hata isitoshe tulikuwa na court order ambayo ilibana, ilikuwa nasema hiyo
Wasiendelee na maandamano,
wasiendelea na maandamano, wasigome, warudi kazini.
lakini licha hayo bado ulikutana nao.
Bado nilikutana nao na nikawahakikishia na nilifanya vile niliwaahidi.
Okay. Okay. Haya basi, umeeleza vizuri mafanikio na mambo ambayo mmeweza kutekeleza pale. Changamoto imekuwa nini? Challenges.
Challenges kwanza, wakati tuliingia City Hall kulikuwa wale ambao wanaitwa ghost workers. Wale ambao tulikuta kulikuwa na watu karibu 1,000 ambao jina lao lilikuwa kwa payroll na waonekani,
Wanalipwa lakini hawakuji kazini ama hata hawajulikani lakini
hata wajulikani. Pengine unajua ghost ni
sio huyu ghost hapa.
sio huyu ghost hapa. Hao tuli clean payroll tukawatoa. Tukapata wengine pengine ambao walikuwa wameacha kazi tayari, tukawatoa. In total tulitoa watu karibu 2,000. Isitoshe, nilikuta payroll ya county ya former county council tulikuwa na 9,000 workers. Tukapata wengine 6,000 kutoka serikali kuu. Sasa tukakuwa na 15,000 workers.
1,000 workers, 15,000.
Yeah, wakati tulifanya clean up na wale ambao wamestaafu, sasa tuko na wafanyikazi 13,000.
13,000.
Yeah. Tuliangalia wale, tulifanya ukaguzi ile wale watu ambao inatakikana na ile kazi ambayo inataka ifanywe. Wale watu ambao tunahitaji ni 13, ni 7,000. So we have, tuko na watu 6,000 ambao hatuhitaji.
6,000
Yeah, we have 6,000 extra workers.
excess.
Extra, I mean, they don't have necessary skills ambayo inatakikana, lakini we are not able to retire them kwa ajili walikuwa wameajiriwa na the former city council, walikuwa wameajiriwa na national government.
Mnahitaji.
Na unajua wale ambao wametoka government, serikali kuu, kwa ajili Nairobi ndio headquarter. Mabwana ya wale wakuu kwa serikali wote wanaletwa Nairobi, wawe na kazi ama wasiwe na kazi, yeah? Wawe the spouses, unajua spouse anaweza kuwa male or female, wote wako hapa. This part of the problem that we have. Kitu cha pili, wakati tumekuja, payroll ya former city council ilikuwa milioni 600 million, yeah?
Wakati tumeletewa, tumekuwa na sasa total payroll tukishachukua watu kutoka serikali kuu, payroll yetu sasa ni bilioni 1 ukilipa mshahara, ulipe pension
Hiyo ni baada ya ugatuzi tuseme.
ya baada ya ukatuzi. Sasa our salary is 1.45 billion. So ile pesa ambayo tunapata yote kutoka serikali kuu
Inaenda kwa kulipa wafanyikazi.
inaenda kulipa wafanyikazi. Na unajua mwaka wa kwanza tulikuwa tunapata milioni 900.
Hiyo ni revenue. No, serikali kuu 600.
No, kutoka serikali kuu, ile CRA, from the Commission of Revenue Allocation.
900
The second year was 950. Mwaka this year tunapata 1 billion. So ile pesa ambayo inatoka serikali kuu na ile nusu ya ile pesa ambayo tunasanya kwa ajili sisi husanya pia karibu 1 billion. So 1.5 billion, so 50% ya pesa ambayo tunasanya na 50% na 100% ya pesa ambayo inatoka serikali kuu ni ya kulipa tu wafanyikazi.
Wafanyikazi
Na kitu ambayo ingefaa kama tunge serikali kuu ifanye juhudi, wale wafanyikazi ambao walitupatia na wale ambao kwa ajili hao sisi hatukuajiri, wastaafu walipwe marupurupu zao.
mko nao,
Ndio tutakuwa tunabaki na pesa ambayo
inaweza endelea kwa maendeleo.
inaweza endelea. Mnajua, I mean, hata sheria inasema you should not spend more than 40% on overhead. Since as we are spending 78%,
And there's nothing you can do about it, mheshimiwa.
there's nothing I can, I mean,
Wameajiriwa.
wameajiriwa. Alafu nafikiri kulikuwa na tabu kwa the revenue allocation formula kwa ajili zile vitu ambavyo niangalia ni population, ni area na poverty index.
Index.
Na unajua ile population ni ile idadi ya watu ambayo walihesabiwa
census
wakati wa census, na kila mwaka wale watu ambao wanamaliza shule, ambao wanakomea kwenda shule ni 1.2 million. Now 800,000 urejea Nairobi kila mwaka. So the population is increasing in Nairobi by 800,000 every year.
each year.
Lakini unajua hadi tungoje mpaka the next census ndio nini wafanye
Ndio waweze kubadilisha ile kiwango ambacho wanapatia county.
wanapatia county.
Okay.
Alafu kuna services ambazo Nairobi napeana na zile counties ambazo ziko up country napeana. Nimekupatia example moja ya kulipa stima ya streetlight. Turkana hawana streetlight, Kakamega hawana, pengine kidogo Taita, lakini sisi tunalipa streetlight 60 million a month. Huko hawana takataka. I mean, unajua nini, kama up country sisi kila Nairobi ana generate half a kilo ya takataka kila siku. So it's 2400 tons every
Nikikuelewa Bwana Gavana, unasema kwamba mna changamoto nyingi ambapo labda serikali kuu inafaa kuwasaidia kuweza kuyashughulikia.
yeah. Na hiyo isitoshe, wako na serikali kuu kuna deni yetu bilioni 69 Eh?
Oh.
Hawalipi. Na juzi tulisikia Nkaissery anasema hawalipi na watalipa, eh? Na alisema ati serikali ndogo, some junior officers. Ilikuwa ni kuongea vibaya sana kwa mtu mkubwa kama mtu ambaye ameelewa, mtu kama waziri kama Nkaissery kusema watalipa.
Nkaissery,
Kama uko na deni unalipa, na hizi deni ni deni halisi ama which have been generated through part of service provision. Huwezi kusema ati hulipi na utalipa. Hiyo kuongea vibaya, unajua saa zingine anaonyesha yeah.
Si vizuri. Na ni hatua gani mnaweza chukua ili muweze kulipwa hizi deni? Mnaweza enda mahakamani ama mazungumzo?
No, tumeenda mahakama, tumezungumza wakati tulienda in July 2013. Tulienda tukakutana na the president na akaamuru the cabinet secretaries walipe, waweke kwa budget walipe. The CS for Treasury Henry Rotich ndiye alikuwa na coordinate, na tumekuwa tunakutana.
Kufikia sasa bado hakuna mafanikio.
Hakuna tume Fanya petition kwa Senate. Tulipeleka in June, tunangojea matokeo
Senator.
kutoka Senate. Na kuna moja ambaye walichukua shamba yetu kwa Embakasi pale imejengwa, hiyo iko kotini, na hata ikifika wakati kwenda kotini hawafiki, hawaji,
Kwa hivyo ni kama yani serikali kuu imewashika mateka tuseme.
wametushika lakini unajua sisi kama tuko na deni yao kama ya kulipa ushuru, wanaenda bank wanafunga.
Mara moja.
Hata juzi jana wamefunga bank yetu. Yeah.
Okay, Bwana Gavana, hayo ni mambo ya county.
Yeah.
Nataka sasa tuingie mambo ya siasa. Alafu nimeona watu wengi pia wamejitokeza wanataka kiti hichi cha Nairobi. Na wanasema kwamba liwe liwalo lazima wakung'oe. In fact, nikimnukuu naibu wa rais Bwana William Ruto alisema kwamba hii kiti cha Nairobi lazima kirudi Jubilee. Sasa utaweza kupambana nao Mheshimiwa Kidero?
Gidi, kwanza nafikiri ushaona kwa gazeti jana tulikuwa na Mheshimiwa Ruto. Na pale tulikuwa akaniita kando tukaongea. Nikamuuliza hii liwe liwalo namna gani, akasema wachana na hizo. Wachana na hizo. Anasema wale ambao wanataka kiti cha Nairobi au wanacheza kwa ajili kiti cha Nairobi si a walk in the park.
Na si ya mchezo.
Na sio ya mchezo. Hiyo ni kusema hata yeye anaamini yule ambaye anaweza fanya hii kazi ni Kidero.
Ni Kidero.
Na Jumapili haikuwa siku yangu ya kwanza. Mnaweza kumbuka mbele ya hiyo wakati tulikuwa kwa Masinde Muliro ground, nilikuwa wakati wa uchaguzi ndogo, wakati the re-election ya Mathare ambayo tulipata ushindi kwa Steve Kariuki, na mimi ndio nilikuwa naongoza campaign hapo ya Steve, na tukashinda, ingawa sasa yeye amejiondoa, sidhani kama anaweza ona hicho kiti tena.
Campaign hapo.
Na tumefanya, nimeongoza mkutano huko Dandora, Uhuru Park, palipengi. Mimi ni mwanachungwa halisi ya? Na wakati nayofahamu mimi hufanya kazi ya.
Kwa hivyo nategemea. In fact, nimeuliza swali kwa sababu kuna jamaa pia alituma ujumbe hapa akiuliza uende kawa labda ulijitokeza kisiasa kwa sababu uliona Joho amejitokeza, ama ulijitokeza wewe mwenyewe ukasema leo hata mimi wacha watu wa Nairobi wanione.
Na unajua Joho ni mgeni. Juzi alitualika tukaenda Mombasa na tulikubaliana as part of the 10 year celebration tutafanya moja Nairobi. Ile ilikuwa kionjo, ile yenyewe ile kikubwa bado inakuja wiki hizi ambazo zinakuja mbele, na tuliongea naye, alikuja yeye ni deputy party leader, na deputy party leader ni national position.
Zinakuja.
Alikuja Nairobi. Jumamosi tutakuwa huko, tutakuwa Kisumu. Wiki mbili ambazo zinakuja tutaenda Eldoret as part of the 10 year celebration na kupigia nini Raila debe na kazi zote za party mimi hufanya, na mimi niko kwa mstari ya mbele. Ubaya mimi sijipigi kifua,
Oh, huwa uzungumzi sana.
sisungumuzi sana kwa ajili no, si hivyo.
Unafanya chini ya maji eh?
Unajua wale ambao wanafanya kazi hawaongei, na wale wanaongea hawafanyi kazi.
Oh, okay.
Na mimi naamini kufanya kazi. Nirudie Nairobi. Nairobi tuko na makabila 42. It is the melting pot of Kenya. Watu wote wako hapa. So wale ambao wanakuja Nairobi hawawezi kuja Nairobi ati wanakuja ku represent jamii zao ama makabila zao. Nairobi nataka Nairobi mwenyewe, yule ambayo anajua maneno za Nairobi, ana understand watu wa Nairobi na anaweza kufanyia watu wa Nairobi kazi. Na hata ukiangalia baraza ya mawaziri wangu is the face of Kenya. Tuko na watu wa kutoka Coast, Mtaita ndio head of finance wangu. Niko na Mturkana kama head of CC wa education na ICT. Niko na Mkisii, niko na Wakikuyu, niko na Wakamba. If anything Wajaluo ndio wachache. Yeah? Hakuna Msuba.
Yeah.
Na hawalalamiki.
Na walalamiki, na mimi ni Msuba. Actually the cabinet ya Nairobi represents more the face of Kenya than even the central government.
Kwa hivyo unamaanisha kwamba wale ambao wanataka kuchukua kiti chako ama wale ambao wamejitokeza ni kama wanataka kuleta ukabila, ama unasema nini?
Oh, no, si tunawajua. I don't have to expand on it. Wengine wanasema ati hadi mmoja yao ndio wao awe nini governor.
Governor.
Sio maneno ya ukabila, hii sio maneno ya regionalism, ni maneno ya kuleta huduma kwa watu wa Nairobi. Na mbele na saa zingine nyinyi kama watu wa habari pengine ndio mnaeneza maneno sio mazuri sana. Asubuhi ulikuwa nasema Kidero ametoka Asumbi. Mimi ni wa Nairobi.
Si ndio huko ni nyumbani jameni.
Huko ni nyumbani kwa baba yangu na mama, lakini mimi ni wa Nairobi. Na saa zingine ushaona wengi wale ambao wako Nairobi is like they are migrants.
Nilizaliwa Nairobi.
Wakija Nairobi ni pale pa kufanya kazi, lakini wanarudi kwao ni pale walitoka. Ndio hata wakitupa takataka afikiri anatupa takataka na pale anapoishi. Yeah.
Okay. Haya basi, swali lingine nataka kushika simu. Swali lingine ambalo pia ningependa kuuliza. Kuna wale ambao wanasema kwamba wewe ndio the next baba. Yaani wewe ndio utachukua wakati wa baba baada ya baba labda kustaafu kutoka siasa ama labda kuamua kwamba sasa waachie watu wengine. Na wanasema kwamba 2022 umedokeza ni kwamba wewe ikawa utaenda utajisimama kama rais. Je, yao ni kweli ama si kweli ama iko vipi hapo?
Wakati huu bado nafanya kazi kama gavana. Na 2017 mimi nataka kurudi kama gavana. Tunamuunga baba mkono aingie 2017, na unajua ni two terms. Yeah? So hata 2022 akiingia 2017 bado kwako. So wale ambayo wanaota 2022 baba akiingia bado atakuwako 2022. Yeah. Na wakati huu mimi nataka kufanya kazi kama gavana, na 2017 nataka kurudi malize zile ziara na zile projects ambazo nimeanza.
Kwa hivyo 2022 bado
But 2022 nani anajua kama nini, kama kwanza baba akiingia 2022 bado atakuwa pale.
atakuwa pale. Okay.
Yeah.
Tuko na gavana wa kaunti ya Nairobi Mheshimiwa Dr. Evans Kidero. Kuna swali ameepa hapo na Bwana Mle ananiambia nirudie swali.
Yes.
Bwana Mle, ni swali hilo swali rudia tena kabla nishike simu.
Unajua 2022 mambo mengi yanazungumzwa na bwana governor amekwepa, na Joho pia alikuwa anasema 2022 ndo atakuwa rais. Sasa sijui kunaenda vipi.
Mheshimiwa Kidero amesema 2022 labda baba bata atakuwa.
Yes.
Ama hebu eleza ulikuwa unasemaje hapo Mheshimiwa Daktari?
Unajua hii nini, kawaida ni two terms. Sheria kubali mtu aende more than two terms. So tunataka baba aingie 2017.
Naendelee.
Na bado ataanza project zake na projects mingi. Na unajua projects who mature second term. So baba akiingia 2017 bado atakuwako 2022.
Na sasa mimi mipango ya Joho inakuwa namna gani?
No, nafikiri Joe ni changamoto kwa ajili atashindana na baba in 2022. Yeah.
Okay. Alafu mheshimiwa, pia nataka kushika simu, lakini kuna swali moja ambalo pia lazima niulize kwa sababu unakumbuka ulikuwa katika mkutano kule Mathare na ulisema hata kama ni Otas itabidi utoe pale ili uweze kusaidia baba. Hebu fafanua hapo kidogo.
No, nilisema neno mingi. Nilisema kwanza watu wa Kenya tuna changamoto za elimu, za afya, za kiuchumi, na tunataka kuchagua wale ambao wataleta mabadiliko kwa maisha ya Wakenya, na tutafanya juhudi zote hata kuingia kwa Yenyambewa. Yenyambewa, unajua ile space kidogo kati ya kama mlango imefungwa tutaingia na dirisha, na kama dirisha imefungwa tutavunja ukuta. Yeah.
Kwa hivyo utafadhili campaign za baba 2017.
No, tutafanya pamoja.
Mtafanya pamoja. Okay, wacha ni
Nashiriki JIAM kanisa.
Oh, JIAM ni ile kanisa ya Bishop Wanjiru.
Yes. Kidero alikuja, mimi sikuwa najua gavana ni nini, akasema anataka kuwa gavana, tulikuwa na fundraising, hata akatoa pesa, akapiga magoti na akaombewa na Wanjiru akuwe gavana wa Nairobi. Sasa mimi ushindwa kama mimi ndio nimechanganyikiwa ama nini? Kwa nini Margaret tena anasema sijui alichukua kiti yake, na yeye Margaret ndiye alimwombea akamwekea mkono. Nilikuwa kwa kanisa, hiyo kitu inaniuma sana.
Haya, atakuwa anajibu hilo. Na nakumbuka Margaret alisema hayo hapa Radio Jambo. Kwa hivyo mheshimiwa utakuwa unajibu hilo hapo.
Kweli.
Huyu naye ni msikilizaji anasema kwamba alikuwa kanisa la Bi Margaret Wanjiru, na anasema wakati huo Margaret Wanjiru alikuombea ili uweze kuwa gavana wa Nairobi. Lakini juzi Margaret Wanjiru alikuwa hapa studioni na akasema kwamba yeye hii kura yako, hii kura ambayo ulipata hapa jijini Nairobi ilikuwa kura yake na ni kama alipigwa kumbo.
Lakini nafikiri kitu ya kwanza Margaret amrudishie Mwenyezi Mungu asante kwa ajili alijibu maombi yake.
Mambo yake.
Kwa ajili aliniombea niingie, nikaingia, ilijibiwa.
Maombi yake ilijibiwa.
Pengine hiyo maombi ndio ilikuwa ya ukweli. Hii ya kutaka kuwa gavana haikuwa ya ukweli. Kama ingekuwa ya ukweli
Na kura ambayo ulipata ilikuwa kura yako, si haikuwa kura ya mtu mwingine.
ilikuwa kura yangu, haikuwa ya mtu mwingine, na ilikuwa majibu ya maombi ya Margaret Wanjiru.
Wanjiru, okay.
Yeah.
Haya, na ni swali kuhusu Mumias Sugar. Wengi wa wapinzani wako ambao tumewalika hapa Radio Jambo, wakizungumza huwa wanakulaumu kwa Mumias Sugar Company. Labda ufafanue hapo kidogo, nini ilitokea ili tuweze kujibu hata wale wanajambo ambao wamekuwa wakisikia matamshi ya wapinzani wako.
Niliingia Mumias 2003 September, na kabla sijaingia in 2002 Mumias ilikuwa inatengeneza losses. Na mwaka kabla sijaingia walikuwa wanatengeneza loss karibu bilioni 1. Mwaka wangu wa kwanza tulitengeneza profit ya bilioni 1. Na kwa miaka 9 ambayo nilikuwa huko tukatengeneza profit ambayo ilizidi bilioni 15. Nikajenga kiwanda cha kutengeneza stima kutumia maganda ya miwa, na nikatengeneza kiwanda cha kutengeneza ethanoli ambaye hata mimi nasikia kama ingekuwa hiyo kiwanda ambayo nilijenga pengine walikuwa wamefunga. Na unajua huwezi kupika ugali kama una unga. Yeah? Na kiwanda cha kutengeneza sukari unahitaji miwa. Na nafikiri ile nilitoka waliwacha kuhakikisha wako na miwa ya kutosha. Wakati nilikuwako huko, wakulima walikuwa wanalipwa. So walikuwa na motivation ya kupanda miwa.
Panda miwa.
Na kwa miaka 9 ambazo nilikuwa huko, hakuna siku moja hata nimechukua pesa kutoka Kenya Sugar Board ya kulipa wakulima vile hizi makampuni zingine za serikali walikuwa wanachukua. Na hata ukiongea, ukienda kwa ground, hata wakati huu wakulima bado wananipigia simu wangesema, Bwana Kidero, si ingefaa urudi. So mimi niko na hakikisho nilifanya kazi nzuri, wakulima wanajua nilifanya kazi nzuri, wenye hisa wa Mumias wanajua nilifanya kazi nzuri. Ile kitu ambayo inaumiza Mumias wakati huu ni ukosefu wa miwa. Wakiwa na miwa ya kutosha bado watarudi na watengeneze biashara vile ile walikuwa wanatengeneza siku hizo. Hao ambao wanasema hivi na hivi, hao ni wanasema kitu ambayo